Hujambo, karibu katika masomo ya lugha ya Kiswahili. Leo tutajifunza kuhusu masomo ya shule, School subjects. Kabla ya kuendelea zaidi, tazama maneno magumu yafuatayo. Shule. Shule ni jengo ambalo linapokea wanafunzi kwa ajili ya kusoma, yani school kwa Kiingereza. Karo au ada ni pesa anazotozwa mwanafunzi au mzazi kwa sababu ya masomo, yani kwa Kiingereza school fees. Mwalimu. Mwalimu ni mtu ambaye anafunza wanafunzi au anafundisha wanafunzi. Kwa Kiingereza tunasema teacher. Tazama neno mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu ni mtu ambaye anasimamia shule fulani. Inaweza kuwa ni shule ya sekondari au inaweza kuwa pia ni shule ya msingi. Kwa hiyo kwa Kiingereza ni headmaster. Tazama mkuu wa idara. Mkuu wa idara ni msimamizi ambaye anasimamia idara fulani. Mfano, mkuu wa idara ya Kiswahili, yani HOD, Head of Department. Head of Kiswahili Department. Tazama maktaba. Maktaba ni sehemu ambayo inahifadhi vitabu kwa ajili ya kusoma. Kwa Kiingereza ni library. Tazama maabara. Maabara ni sehemu ambayo wanafunzi wanafanyia utafiti, wanapima, wanafanyia vipimo na pia somo ya kemia na somo ya biolojia hutendeka sana humle ndani. Kwa Kiingereza tunasema laboratory. Tazama darasa. Darasa ni pahali ambapo wanafunzi wanakwenda kusoma. Kwa Kiingereza tunasema class. Kiranja. Kiranja ni msimamizi wa darasa ambaye huripoti kwa mwalimu wa darasa. Tazama somo. Somo mfano kemia, biolojia, Kiswahili ni somo ambalo mwanafunzi anakwenda kusoma. Kwa Kiingereza tunasema subjects. Tazama masomo ya ziada. Masomo ya ziada ni masomo zaidi ya yale ambayo yametengwa kwa saa fulani fulani. Mfano kutoka saa 2 mpaka saa 10. Yaani kile kitu ambacho kinakuja kutoka saa 10 mpaka saa 1 labda jioni, hiyo ni masomo ya ziada. Yaani tunasema kwa Kiingereza tuition. Udhamini. Udhamini au ufadhili wa masomo ni pesa fulani ambayo umetengewa au umepewa bure kwa ajili ya kusoma. Kwa Kiingereza tunasema ni scholarship. Mfadhili anaweza kuwa ni mtu yoyote au mdhamini anaweza kuwa ni mtu yoyote. Inaweza kuwa ni shule, inaweza kuwa ni mtu ambaye ana pesa zaidi, inaweza kuwa ni mkurugenzi wa kampuni fulani au hata mtu ambaye si mzazi wa kwako na ana hela kidogo ambaye anaona ni vyema kukusaidia kusoma. Mwalimu wa Kiswahili. Mwalimu wa Kiswahili ni Swahili teacher. Yaani mwalimu wa somo fulani. Inaweza kuwa mwalimu wa biolojia, wa fizikia, lakini hapa ni mwalimu wa Kiswahili. Mtaalamu wa maabara. Mtaalamu wa maabara kwa Kiingereza tunasema laboratory technician. Huyu ni mtu ambaye anasaidia kuweka kila kitu sawa sawa katika maabara. Mapokezi. Mapokezi ni sehemu ambayo watu wanakwenda kupokelewa katika shule. Mfano, ukikwenda shule, mahali pale unakwenda kuuliza wosia au kutaka kujua sehemu fulani fulani au kutaka kuona mwalimu fulani fulani. Hapo tunasema kwa Kiingereza receptionist. Tunasema reception. Reception ni sehemu ya mapokezi, lakini receptionist ni mhudumu ambaye anafanya kazi pale katika sehemu ya mapokezi. Majilisi. Majilisi ni sehemu ambayo walimu wanaketi kwa ajili ya kufanya maandalizi yao ya darasa, na wanafunzi pia wanaweza kwenda kuchukua vitabu vyao kule majilisi wakitumwa na mwalimu. Kwa Kiingereza tunasema ni staff room. Haya, tazama mwanafunzi. Mwanafunzi ni mtoto au mtu ambaye anakwenda shuleni kwa ajili ya kusoma. Inaweza kuwa ni shule ya chekechea, chuo kikuu, inaweza kuwa ni shule ya sekondari au upili, inaweza kuwa pia ni shule ya msingi. Huyo ni mwanafunzi. Mkufunzi ni mtu ambaye anafunza somo fulani au amebobea katika mambo fulani fulani ambayo yeye mwenyewe amepewa usukani asaidie. Kwa Kiingereza tunasema huyo ni educator au ni tutor. Natumai mmeelewa kila kitu katika sehemu hiyo. Tazama sehemu ya pili, tutaangalia kweli masomo yenyewe yanaitwaje kwa Kiingereza, kwa Kiswahili. Aha, na pia tutatafsiri. Tazama hesabu. Hesabu ni mathematics. Kiingereza ni English. Kiswahili ni Swahili. Jiografia ni geography. Fizikia ni physics. Biolojia ni biology. Biolojia, fizikia na kemia ni sayansi. Zote ni sayansi. Pia kuna sayansi katika shule ya msingi, hapa tunasema ni sayansi. Lakini ukiendelea katika masomo yako Sayansi inagawanywa kuwa tatu, itakuwa fizikia, biolojia na kemia. Tazama sanaa na ufundi. Sanaa na ufundi kwa Kiingereza tunasema art and craft. Hii ni kazi ambayo unafanya kutumia mikono yako, inaweza kuwa kuumba au kujenga au pia kutengeneza kwa matope. Inasaidia sana sana wanafunzi katika chuo kikuu, sekondari na pia shule ya msingi. Muziki ni somo la muziki ni music kwa Kiingereza. Kusoma, somo la kusoma ni reading na kuandika ni writing. Kwa hiyo literacy yote tunasema ni masomo ya kusoma na kuandika. Masomo ya kusoma na kuandika, literacy. Haya, lugha za kigeni. Lugha za kigeni ni foreign languages. Mimi nimejifunza Kifaransa na Kijerumani kidogo. Kwa hiyo lugha yangu ya kigeni au lugha zangu za kigeni ni Kifaransa na Kijerumani. Lakini Kijerumani si kwa sana. Tazama somo la kilimo. Somo la kilimo ni agriculture ambayo inaanzia Kenya, inaanzia shule ya msingi na pia sekondari. Haya, kufundisha au kufunza, maana yake is to teach. Mwalimu ndiye anayefundisha somo fulani fulani. Mfano, mwalimu wa Kiswahili anaitwa Mariana. Hapo kemia tumeshasema, kemia ni chemistry kwa Kiswahili. Kemia, biolojia na fizikia yote inaunda sayansi. Kilicho sahaulika ni somo la dini. Somo la dini ni CRE, Christian Religious Education or Islam Religious Education. Hii ni somo ambalo linafunzwa katika shule ya msingi. Haya, tuangalie masomo ya kijamii. Masomo ya kijamii ni historia, jiografia na masomo ya dini. Ila shule ya sekondari au shule ya upili, mwanafunzi anafunzwa kuwa mtaalamu. Yaani unakuwa mtaalamu wa somo fulani. Mfano, ikiwa unaegemea lugha, inaweza kuwa Kiingereza au Kiswahili au hata lugha ingine ya kigeni, unakuwa mtaalamu kabisa. Inaweza kuwa biolojia, fizikia au kemia, unafunzwa kuwa mtaalamu. Ili unapokwenda chuo inakuwa rahisi sana wewe kuchagua kozi ambazo unakwenda kufanya wewe kama mwanafunzi. Haya, mpaka hapo natumai umeelewa masomo yote ambayo yanafundishwa nchini Kenya au Tanzania kwa kupitia sehemu hii ya pili. Tazama sehemu ya tatu, mazoezi ya kusoma. Ni wewe utasoma mazoezi haya, ila nitakusaidia mimi kama mwalimu. Tuanze pamoja. Mwalimu wangu wa Kiswahili anaitwa Mariana. Kwa Kiingereza, my Swahili teacher is called Mariana. Tazama sehemu ya pili. Mimi ninapenda somo la Kiswahili. I love Swahili subjects. Mimi ninapenda somo la Kiswahili. Somo la Kiswahili. Je, wewe unapenda somo gani? Mimi kwa kweli napenda masomo ya lugha, ila somo la Kiswahili linanifurahisha sana. Tazama ya tatu. Mimi ninachukia somo la wakati nilipokuwa chuo au nilipokuwa shule ya upili, kuna masomo mengine ambayo hayakunifurahisha sana. Mfano, somo la biashara. Yaani pale ambapo unafaa kuweka sawasawa hesabu. Kwa kweli sikulipenda sana somo hilo, ila kuna wale najua walipenda sana somo hilo. Je, wewe unachukia somo gani au wewe unapenda somo gani? Tazama mazoezi ya kusoma, zoezi la 4. Mwanafunzi wa somo la fizikia ni mwerevu. Mwanafunzi wa somo la fizikia ni mwerevu. A physics student is clever. Sasa, tazama hapa. Kuna zoezi lako. Je, unaweza kutafsiri zoezi hili? Mkuu wa idara ya Kiswahili anafunza jiografia pia. Mkuu wa idara ya Kiswahili anafunza jiografia pia. Niandikie majibu yako katika sehemu ya maoni kisha nitakusahihishia. Asante sana kwa kunifuatilia katika somo hili la leo. Tuonane katika kipindi kijacho. Sasa ningependa wewe upende na uache maoni na ufate Swahili with Mariana kwa masomo mengine mengi zaidi. Kwa heri.